Kuna mtu ana ndugu anaitwa FILIPO. Stand up. Stand up. Come. Wapatie mic. FILIPO ni nini? Ni nani? Nataka nitatabiri nikiwa huku. FILIPO, FILIPO. FILIPO ni nani? Unamtaja tu ni nani kwako, ni nani kwako?
Mdogo wangu,
Mdogo wako. FILIPO ni nani?
mtoto babu yangu.
Mtoto wa babu yako. Okay. Kabla mjaondoka, inua mikono yenu juu. Nataka niombee hawa akina FILIPO, kwa sababu Mungu amenionyesha limitations, vikwazo katika maisha yao. Mpe mic ya kufahamu.
Huyu FILIPO ni mtoto wa mko wangu. Nilikuwa nimekaa naye muda mrefu kidogo, lakini sasa hivi yuko Mwanza. Ghafla juzi tu alinitumia message. Sasa nikawa sijajua ni nani kwenye ile namba alionitumia nyingine. Nikamuuliza ni nani? Akaniambia mimi FILIPO, una tatizo gani? Akaniambia sasa hivi nakutana na matatizo mengi, yani maisha yangu yote yamekuwa na vikwazo na vikwazo na vikwazo. Nikamwambia basi nitakupigia tutaongea unieleweshe zaidi, lakini sikuweza kumpigia, nilikuwa niko na mambo mengi zaidi.
Amen. Mshangilie Bwana kanisa. Sasa Mungu ananiambia tu niwafungulie hivyo vikwazo tu, yani very simple. Hawana hatia. Hawana hatia, wafunguliwe tu vikwazo. Kikwazo chochote mbele ya maisha yao. Na unaona connection za Mungu, kapigiwa simu, kaandikiwa tu message jana na leo Mungu analituma hewani kwamba huyu FILIPO aombe. Inua mikono yako juu. Baba, katika jina la Yesu, wewe ndiwe Mungu na sisi tu watu wako na kondoo wa malisho yako. Ninaomba uwape malisho hawa kina FILIPO kokote kule waliko, walio Mwanza na sehemu zingine, sehemu mbalimbali duniani, wabariki na fungua milango ya baraka kwenye maisha yao na vikwazo vyote vivunjike katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Huyu FILIPO ambaye yuko Mwanza, ninaona deni kubwa, ninaona ana deni kubwa, na Roho Mtakatifu ameniambia nitume tu malaika anaenda kumlipia lile deni. Kwa hiyo ninatuma malaika amkute Mwanza amlipie hilo deni katika jina la Yesu. Natuma malaika amkute huko aliko amlipie deni katika jina la Yesu. Unaweza kuenda kuketi. Mungu.